Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ule usajili wa wachezaji ambao utakwenda kufanyika katika klabu hii ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba wanakwenda kukiandaa kikosi chao, ikiwa kwa sasa tunashuhudia ligi mbalimbali zimeweza kusimama barani Afrika kuweza kupisha michuano mikubwa ya AFCON na Simba watarejea tena uwanjani. Na ikumbukwe kwa sasa dirisha dogo la usajili limefunguliwa tarehe 15 ya mwezi Disemba na litakwenda kufungwa tarehe 15 ya mwezi Januari mwaka 2024. Kwa hiyo Simba kupitia ripoti ambayo imeweza kutolewa na klabu hiyo ni kwamba watakwenda kusajili wachezaji watano mpaka sita wakiwamo wa kimataifa na wale wazao ambao wameweza kutolewa ripoti na kocha mkuu Abdelhack Benchikha. Na ripoti ya kocha Abdelhack Benchikha inaonyesha anataka aletewe fullback wa kushoto mmoja, anataka aletewe kiungo namba 6 mmoja, anataka aletewe beki wa katikati mmoja, anataka aletewe winga mshambuliaji mmoja na kiungo mshambuliaji mmoja na washambuliaji wawili. Ameomba ongezewe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunashuhudia ni rundo la wachezaji ambalo kocha huyu ameweza kuliomba afanyiwe maboresho katika kikosi hiki kwa sababu ameona Simba kuna madhaifu mengi, na ikumbuke kwa sasa Simba wanamsikiliza kila kitu ambacho atakisema kocha huyu Abdelhack Benchikha. Kwa hiyo tunashuhudia tayari ameshaitoa ripoti ya wachezaji wake ambao atataka waondoshwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ili kuweza kupisha sajili za wachezaji wapya, na kuna baadhi ya wachezaji ameweza kuwapendekeza yeye mwenyewe waweze kusajiliwa afanye nao kazi ili waweze kuitengeneza Simba nzuri, Simba bora. Ikumbukwe benchi la ufundi la kocha huyu ni benchi bora kwa sasa barani Afrika kutokana na ubora wa Abdelhack Benchikha. Kwa hiyo Simba wanamsikiliza kile ambacho atakisema, basi moja kwa moja watakwenda kukifanya. Kabla ya kwenda kuifahamu orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema, wewe kama ni mshabiki wa Simba unayependa Simba na unamwamini kocha Abdelhack Benchikha na unauamini uongozi wa Simba utafanya usajili mzuri, bonyeza like katika video yetu, alafu shuka eneo la comment hapo, katuambie wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani. Fanya hivyo kukomenti, kujumuika na wanafamilia wenzako wa Simba katika engo tofauti tofauti hapa duniani. Kwa hiyo tuambie ni mwana Simba unayetokea maeneo gani, alafu malizia na mchezaji mmoja unayempenda naye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Comment hapo mchezaji wako bora ambaye unampenda kwa kikosi cha Simba Sports Club. Sasa ngoja tukaifahamu ile orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema, na baadhi yao tayari wameshaambiwa waanze kutafuta timu, huku baadhi wengine wakitaka kuvunjiwa mikataba. Tukianzia kwa upande wa wachezaji wazawa, basi Simba hapa watakwenda kuwaacha magolikipa wawili, Hussein Abeli ambaye alijiunga na Wekundu wa Msimbazi akitokea KMC. Taarifa za ndani ni kwamba Mtibwa Sugar na klabu ya soka ya Dodoma Jiji wanahusishwa kutaka kuinasa saini ya mchezaji huyu ambaye Simba wanataka kumtoa kwa mkopo kwa kukosa nafasi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Feruzi Teru. Huyu ni golikipa ambaye Simba watamtoa kwa mkopo na aende kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine. Lakini tukija katika orodha ya wachezaji hapo ambao Simba wanakwenda kuacha, basi kuna kiungo Nasoro Kapama. Nasoro Kapama ni mzao ambaye ameshindwa kuonyesha nafasi nzuri ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na za ndani kabisa mchezaji huyu amekuwa na utovu wa nidhamu wa kutokwenda mazoezini mara kwa mara, kwa sababu anadai anafanya mazoezi huku apewi nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Simba watakwenda kuachana naye katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini nyota mwingine ni Jameson Mwanuke ambaye tumemshuhudia kocha Benchikha aliweza kumpa nafasi ya kucheza, lakini nyota huyu za ndani kabisa ni kwamba Simba wanataka kumtoa kwa mkopo ili aende kutafuta changamoto nyingine. Shabani Idi Chilunda, mshambuliaji ambaye Simba walimsajili kutokea Azam, lakini Benchikha hajaweza kufurahishwa na kiwango chake. Kwa hiyo Simba watakwenda kuachana naye katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini nyota mwingine mzawa ni Papa Jorafael Bocco, ambapo taarifa zinadai kwamba Simba wamemwambia mchezaji huyu kwamba msimu ukimalizika hawatomuhitaji, atafute Changamoto nyingine ama asalie Simba kama kiongozi, yani mshauri ndani ya kikosi hiko. Lakini mchezaji huyu ameweza kugoma, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu huenda akaondoka na yeye katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu tayari ashajua hana chake mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo tunashuhudia Boko naye ni miongoni mwa nyota ambao Simba wanakwenda kuachana nao. Lakini ukiachana na wachezaji hawa wazawa, basi turudi katika orodha ya wachezaji wanne wa kigeni ambao Simba wamepanga kuachana nao ili kuweza kuwasajili wachezaji wa kigeni wengine. Basi fahamu mchezaji Moses Phiri. Moses Phiri anatajwa kuwa mchezaji wa kwanza ambaye Simba watakwenda kuachana naye. Si mbovu, bali ni kutokana na mchezaji huyu kutokukizi vigezo ambavyo Benchika alikuwa akivihitaji. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba. Kwa hiyo Simba watakwenda kumsikiliza na kuachana naye, kisha nafasi yake kumsajili mchezaji mwingine. Lakini ukiachana na Moses Phiri, nyota mwingine ni mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye taarifa zinadai kwamba kocha hafurahishwi na kiwango chake, naye mwenyewe mchezaji pia ameomba kuondoka. Miquissone tayari ana ofa kutoka TP Englebert Mazembe, kwa hiyo huenda Simba wakaachana naye kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba Simba tayari wameshapata saini ya winga machachari na utakwenda kumfahamu hapa hapa. Kwa hiyo Miquissone naye anatajwa kuondoka katika viunga vya Simba katika dirisha dogo la usajili. Lakini nyota mwingine ni mchezaji Saido Ntibazonkiza Godfather ambaye mpaka sasa kunako michuano ya ligi kuu ya NBC amecheza michezo 10. Mchezaji huyu tunaona amehusika katika magoli 5 kwa kufunga mabao 4 na kutoa assist ya bao 1. Simba walikuwa hawataki kumwacha mchezaji huyu. Za ndani kabisa ni kwamba APR ya Rwanda wameweza kuingilia dili hili katika dirisha dogo la usajili, ambapo Simba walikuwa wakitaka kumboreshea mkataba wake ambao umebakia miezi 6 na Simba, na Simba alitaka kumpa mkataba wa mwaka mmoja, lakini mchezaji huyu ameugomea uongozi wa Simba na kutaka apewe mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo Simba wameona watashindwa kuendana naye kwa sababu umri wake ni mkubwa, kwa hiyo hawezi kuridhiki kumpa mkataba mkubwa alafu mwishoni aje kuzingua. Kwa hiyo Simba katika hili dirisha dogo la usajili tayari wamesikiliza ofa ya APR, na kama kila kitu kitakwenda sawa, basi watamuuza APR kwa mkataba wake ule wa miezi 6 ambao umeweza kusalia ili kuweza kuingia sokoni kumtafuta nyota mwingine ambaye atakuja kufanya poa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine mguu ndani mguu nje kutoka Simba katika dirisha dogo la usajili ni Mwamba Lusaka. Sote tunafahamu Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye kwa sasa yupo katika mgogoro na klabu ya soka ya Simba, hii ikidhihirisha kwamba Simba wako serious, wameweza kumfungia kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Za ndani kabisa ni kwamba Mwamba Lusaka tayari ameshaona hana chake katika kikosi hiki cha Simba na amebakiza mkataba wa miezi 6. Za ndani kabisa mchezaji huyu ameomba kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo huenda Simba wakaachana na Chama na kuanza maisha mapya bila Chama na kuwatafuta wachezaji wengine ambao watakwenda kuwa poa sana. Lakini Aubin Kramo naye amerejea kutoka katika majeraha, lakini Simba wanamwangalia katika Mapinduzi Cup, kama asipoonyesha kiwango bora wataachana naye. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano wa kigeni ambao Simba watakwenda kuacha. Kwa hiyo utajumlisha na ile orodha ya wachezaji wazao ambao Simba watakwenda kuwatema. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao Simba wanataka kuwasajili na baadhi tayari wameshamwaga wino ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia eneo la winga mshambuliaji, basi Simba wamekamilisha usajili wa mzawa. Hapa tukienda kumwongelea Ladack Chasambi. Ladack Chasambi mwenye umri wa miaka 19 ni mchezaji anayecheza Mtibwa Sugar, lakini mchezaji huyu anasifika zaidi kwa kasi, nguvu na maarifa alionayo. Basi kwa upande mwingine Simba wamekamilisha usajili wake kwa ada inayokadiriwa ni zaidi ya milioni 170 ambazo wameweza kuzitoa pale Mtibwa. Mchezaji huyu atakwenda kupokea mshahara wa milioni 2 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, licha ya Yanga kumwekea milioni 6 mezani, lakini ameweza kugoma kupokea mshahara mkubwa wa Yanga na kusema kwamba anataka kwenda kuichezea Simba kwa sababu anaamini Simba kuna nafasi kubwa zaidi ya kucheza. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji huyu Ladack Chasambi, na habari za uhakika kabisa ni kwamba Simba watamtambulisha kuelekea katika Mapinduzi Cup. Lakini nyota mwingine ambaye ameweza kukamilisha usajili na klabu ya soka ya Simba ni kiungo wa kukata na shoka kutokea katika nchi ya Chadi. Hapa tukienda kumwongelea Eric Mbangosoma. Eric Mbangosoma ni kiungo hatari ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Union Touarga iliyoko pale nchini Morocco. Lakini mchezaji huyu ameweza kuvunja mkataba na klabu hiyo, na habari za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa Yupo katika jiji la Dar es Salaam akisubiriwa siku ya kutambulishwa na kiungo cha wekundu katika klabu ya soka ya Simba. Eric Mbangosoma ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo namba 6, hana tamaa ya kwenda mbele, ni mchezaji ambaye ni mithili ya Tadeo Lwanga, Grayson Fraga na James Kotei. Kwa hiyo huyu atakuwa eneo la kiungo pale akisaidiana zaidi na mchezaji Fabrice Luamba Ngoma, na kocha alipendekeza eneo la kiungo na aliweza kumpendekeza kiungo huyu kwa sababu ya ubora wake, na Simba wameweza kumfuatilia na kuona jinsi alivyo bora. Kwa hiyo Eric Mbangosom ni swala la muda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 23, basi Simba wanatarajia mambo makubwa kutoka kwake. Lakini eneo la mbele pale basi katika mawinga, kwa sababu Simba wana mpango wa kuachana na Miquissone sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Basi za ndani kabisa ni kwamba eneo la Saido Ntibazonkiza tayari Simba wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya CR Belouizdad ya nchini Algeria kuweza kumsajili mchezaji Abderahmane Meziane. Abderahmane Meziane ni mchezaji ambaye alipendekezwa na kocha mkuu Abdelhack Benchikha kutokana na ubora wake alionao kupelekea mpaka kuitwa katika timu ya taifa ya Algeria. Abderahmane Meziane ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa katika soka la Afrika ikiwamo kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na USM Alger sambamba na kocha mkuu Abdelhack Benchikha, lakini alijiunga na CR Belouizdad ya Algeria tarehe 7 Agosti 2023. Na tunashuhudia kwa upande mwingine Simba wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu na ameridhia kujiunga na wekundu wa Msimbazi kama kila kitu kitakwenda sawa. Natamani tena kufanya kazi na kocha Abdelhack Benchikha. Kwa sasa Simba wameelekea kufanya mazungumzo na uongozi wa Belouizdad ambao bado ana mkataba nayo. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, Simba watamng'oa mchezaji huyu na kuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ili Simba kufanya vizuri inahitaji kusajili wachezaji wakubwa. Kama anaondoka Ntibazonkiza, basi inabidi aje mchezaji mkubwa zaidi ya Ntibazonkiza. Kwa hiyo Abderahmane Meziane ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa Afrika. Kwa Simba wanavunja kabati msimu na kumleta mchezaji huyu. Kiacha mchezaji huyu, basi Simba wameweza kukamilisha usajili wa kiungo hatari kutokea Nigeria. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye kwa upande mwingine amekuwa gumzo kubwa katika nchi ya Nigeria, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamelitikisa soka la Nigeria, Jonathan Aluku. Jonathan Aluku ni winga hatari kutokea katika nchi ya Nigeria, ambapo mchezaji huyu anacheza katika klabu ya soka ya Sporting Lagos inayoshiriki ligi kuu ya Nigeria. Mchezaji huyu anasifika kwa uwezo mkubwa wa kufunga magoli akiwa anatokea eneo la pembeni, hususan anachenga zake ambazo anazipiga akiwa uwanjani. Jonathan Aluku ni mchezaji mwenye umri wa miaka 20 na tayari ameonyesha hayo kwa ubora aliokuwa nao. Kwa hiyo Simba wameweza kuvutiwa naye na tayari wamemsajili mchezaji huyu, ambapo Simba moja kwa moja watakwenda kumsajili kwenda kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone. Kwa sasa kunako klabu ya soka Sporting Lagos aliweza kufunga mabao 5 na kutoa assist ya bao 1 katika mechi 10 ambazo amecheza katika ligi ya Nigeria, na mabao ambayo ukiangalia katika highlights aliyoyafunga ni mabao bora kweli kweli. Ni mchezaji ambaye ana nguvu na ana kasi, na kule Nigeria wameweza kumpa jina la Kylian Mbappe kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufumania nyavu na jinsi ambavyo alivyo mchezaji huyu. Kwa hiyo Jonathan Aluku naye ni swala la muda kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na nyota huyu, katika eneo la ushambuliaji klabu ya soka ya Simba imeweza kufanya mazungumzo na mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki ambaye alikuwa akicheza Dalian Professional ya pale nchini China, lakini kwa upande mwingine Dalian Professional imeshuka daraja. Mchezaji huyu amesema anarudi kuja kucheza soka Afrika, na miongoni mwa timu ambayo alikuwa ameitarget ni Simba. Kwa hiyo mabosi waliweza kumpigia simu na za ndani kabisa Manzoki anakwenda kuchukua nafasi ya Moses Phiri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hakika kila mtu anamfahamu bora wa mchezaji huyu ambaye aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora ndani ya Dalian Professional kwa kipindi cha msimu ambapo alitumikia Dalian Professional licha ya kushuka daraja, basi ni mchezaji ambaye alitoa tuzo ya kikosi cha Dalian Professional. Lakini miongoni mwa mafanikio mengine ni kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda kwa msimu wa mwaka 2021 2022 akifanya mambo makubwa katika kikosi cha Vipers na aliweza kutoa tuzo ya mfungaji bora. Lakini ukiachana na mchezaji Cesar Lobi Manzoki, mchezaji wa mwisho ambaye Simba wanamvizia ni Faisal Salumu ama Feitoto, ambapo kumekuwa na taarifa ni kwamba Simba wamejaribu kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam kupitia Zaka za Kazi. Afisa habari wa Azam Football Club wameweza kufunguka na kusema kwamba kama Simba wanamtaka mchezaji huyu basi dau lake ni bilioni 2 Nukta 5 ambazo wanatakiwa kuzilipia ili kumsajili kiungo huyu fundi kutokea visiwani Zanzibar, ambapo amedhihirisha ufundi wake akiwa na Azam kwa sasa katika eneo la namba 10. Basi amehusika katika magoli 12. Ndiye mchezaji ambaye amehusika na magoli mengi kuliko mchezaji yoyote ule katika ligi kuu ya NBC, akifunga mabao 8 na kutoa asisti 4, hii ikidhihirisha ubora wake. Ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo Simba wanaona ni muda wa kumleta Fei Toto ili aweze kuja kutengeneza pacha safi sambamba na kina Luamba Ngoma wakina mchezaji Sadio Kanouté eneo la katikati, na Simba wanaamini huenda Fei Toto akawa mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa ameonekana kuleta jeuri ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kufanya mazungumzo nao, baadhi wakikamilisha usajili huku wengine wakiwa wamefikia hatua nzuri. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea katika dirisha dogo la usajili. Eh bwana, kama ni wanafamilia wa Simba, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa usajili huu ambao Simba watakwenda kuufanya. Je, utaweza kuifanya Simba kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Kwa sababu malengo ya Simba ni kufika nusu finali. Wanahitaji kuwa na wachezaji bora, wachezaji ambao wataifanya Simba kutimiza malengo yao. Tuambie eneo la comment, wajanja wote wana subscribe na kushare video zetu. Kwa hiyo share video zetu katika magrupu ya WhatsApp ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga huko kashare, ili waweze kufahamu usajili wa Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili, kwa sababu ni usajili mkubwa na mabosi wameamua kweli kweli. Subscribe channel yetu. Asante, bye bye.